Mume wangu, mtu aliyekuwa mwandani wangu wa karibu, aliyenitetea dhidi ya manyanyaso kazini.
Mangwasha alijaribu kulikemea wazo hili, lakini dhidi alivyolikemea ndivyo alivyorudi kwa nguvu na kuigasi nafsi yake.
Nimsahau vile mtoto alivyosahau titi la mamake.
Alipofikia hatua hii alijikuta akitetemeka.
Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu.
Kitete kikamvaa.
Kitete kikamvaa.
Mwishowe alifumba macho na kuomba.
Mungu, namuomba umwepushie mabaya kokote aliko mume wangu, hata kama amenitupa kama tambara bovu, bado namuhitaji. Wanangu pia wanamuhitaji. Bora awe baba mtu, wamwite baba.
Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha wanawe siku hii ya Mungu.
Akiba ya chakula yote aliyokuwa nayo iliteketea. Hakupata muda wa kuokota chochote ila wana wale wawili, Sayore na Kajewa.
Sayore na Kajewa. Lakini ni kipi kilichosababisha hali hii? Kisengere nyuma, maisha
Kisengere nyuma, maisha ya Mangwasha.
Mangwasha alijulikana kama mwenye bidii na ari kubwa ya maendeleo. Masomo yake yalifika ukingoni alipohitimu kidato cha nne. Hata hivyo, bado alikuwa na hamasa kubwa ya kuendeleza masomo. Hivyo basi, alifaulu kumshawishi baba yake Mzee Shauri ampe nafasi aendeleze masomo. Ijapokuwa hakupata alama zilizomwezesha kujiunga na chuo kikuu, alijiunga na chuo cha uhadhiri kwa Ndegoni. Akahitimu na kuajiriwa mjini Taria katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kando na afisi ya Mshabaha kulikuwa na jumba kubwa la ghorofa. Jumba hili lilimiliki ghorofa idara kadha za serikali. Kati ya idara hizi mojawapo ni ile ya maji. Humu ndimo Mrima alipoajiriwa kama karani. Siku moja Mangwasha alipokuwa afisini mwake, Sagilu aliingia humo.